Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amena. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Somo letu la leo tunakwenda kujifunza kwa ajili ya habari za uzazi wa mpango ama uzazi wa majira. Kichwa chetu cha neno ama somo linasema hivi: je, uzazi wa majira ni dhambi? Haleluya. Yes. Uzazi wa majira ni dhambi. Ndugu mpendwa, ikiwa ulikuwa haujui, uzazi wa majira ni dhambi. Amen.
Amen.
Nasi tutakwenda kumkaribisha Bwana ili awe pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu na Mwokozi wetu, Baba, tunasema asante na shukurani Papa. Tunalisifu jina lako takatifu Bwana, tunakuinua Masia, tunasema wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni yule jana, leo na hata milele. Utabaki kuwa Mungu wetu Papa, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ni wewe tu Bwana watosha na waenea. Unastahili sifa Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, mfalme wa wafalme. Baba, tuko mbele zako muda na wakati huu, tunapanda mlima Yesu. Karibu Baba, uwe pamoja nasi, panda mlima huu pamoja nasi Papa. Karibu Bwana wa majeshi, Roho wa Bwana tunakukaribisha, uwe pamoja nasi Baba. Tawala mlima huu, tawala mahali hapa, uwe pamoja nasi Baba, tuongoze, kwa maana ulisema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wako. Basi Baba, tunakukaribisha uje utuongoze. Kamata vola, kamata Bwana usukani wa neno lako Baba. Karibu unitumie kama chombo na mnenaji awe ni wewe. Jaza maneno yako katika kinywa changu Baba. Karibu Yesu, uweze kunena na watoto wako, uweze kuzungumza na watoto wako, sema na watoto wako Baba, uwe nasi Bwana. Asante Mungu wetu, kwa maana kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Wandugu wapendwa, tunawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndiyo, leo tuko hapa tunaleta habari njema ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tunakwenda kujifunza neno letu la leo ama somo la leo. Tunaulizana, je, uzazi wa majira ni dhambi? Ndiyo, uzazi wa majira ni dhambi. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo ninakuletea habari njema ndugu mpendwa, habari ya uzima wa milele. Ikiwa haleluya, ikiwa ulikuwa haujui kama uzazi wa mpango ni dhambi, leo ujue. Bwana hapendezwi na mtu anayekwenda kwenye uzazi wa mpango, iwe ni kwenye kalenda unapangilia sasa masiku yote ni uzazi wa mpango. Uweke vijiti, ukunywe mavidonge, udunge sindano, yote ni uzazi wa mpango, ni majira. Amen.
Amen.
Na unapofanya vile, unafanya machukizo kwa Bwana. Amen.
Amen.
Kumbuka Bwana alisema, enendeni duniani mukazae, muijaze dunia. Sasa wewe mtu wa Mungu, Bwana sasa anakupatia, unasema hivi, gisi nazala huyu mtoto wangu, ningali na mtoto wangu bado ni mchanga, ama nazala, hauyajua kama utafatisha mapema, unaanza kuweka vijiti. Amena.
Amen.
Kama itakuwa ya miaka 3, kama itakuwa ya miaka 2 ama mwaka mmoja. Sikia ndugu mpendwa, hata uweke ya wiki, hata uweke ya siku moja, umefanya dhambi machoni pa Bwana. Amen. Ndugu, ninakusihi kwa huruma zake Mungu, ikiwa ulikuwa unafanya uzazi wa mpango, uache, hautamuona Mungu ukiendelea. Haleluya.
Amen.
Ukiendelea kufanya hivi, Hautamuona Mungu. Yesu Kristo anakuletea habari njema, habari ya uzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana. Haleluya Papa. Haleluya, karibu Baba, tawala mahali hapa Yesu. Haleluya Papa. Bwana Yesu anasema na wewe jioni ya leo, wewe mama ambaye unatia uzazi wa mpango ndani ya mwili wako, unaweka dawa za kinga, unaziwia mimba isiingie. Nisifatishe mtoto mapema ama nisizae mapema. Ndugu mpendwa, ujue parapanda ikilia utabaki. Amen. Haleluya.
Amen.
Utabaki, uache kuweka uzazi wa mpango. Haleluya. Mungu ni mtakatifu.
Amen.
Naye anataka nawe uwe mtakatifu kama yeye. Amen.
Amen.
Kumbuka, unapofanya hivyo unaua.
Amen.
Na Bwana alisema kila muuaji hataingia katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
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 Unapomeza vile vidonge, haleluya, Haleluya, unaharibu watoto ambao Bwana anakupatia.
Amen. Amen.
Amen. Unaenda kuunguza mtu wa Mungu. Ogopa, jehanamu ipo na Bwana anakupenda.
Amen.
Na ndiyo maana amekuletea somo hili ili uweze kujua, mama, dada ambaye haujaolewa. Haleluya.
Amen.
Unaanza na wewe kuweka uzazi wa mpango. Unakula dunia huku juu mimba isiingie. Haleluya.
Amen.
Lakini haleluya, kumbuka macho ya Bwana, haleluya, yanaona kila mahali.
Haleluya. Ndiyo.
Asante Yesu, wewe ni Mungu.
Amen.
Haleluya. Amena.
Amen.
Macho ya Bwana yanaona kila pande, pande zote, hata ujifiche wapi, Bwana iko naona. Haleluya.
Amen.
Na wote wanaofanya vile wanaufuata mwili, hawafuati roho. Haleluya. Kwa maana ukifuata roho, haleluya, hautakwenda kuweka uzazi wa mpango.
Amen.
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 Haleluya. Tutakwenda kusikia neno la Mungu, tuone wale waufuatao mwili nia yao ni nini. Amen.
Amen.
Warumi sura ya 8. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya Baba. Asante Bwana wa majeshi. Oh Yesu wangu. Haleluya.
Amen.
Karibu Baba. Asante Yesu. Haleluya Bwana. Asante Masia.
Warumi sura
Haleluya. Warumi sura ya 8. Umefika dada?
Mstari.
Amena. Tunaenda kuona Warumi sura yake ya 8. Tunaenda mstari wake. Tuanze mstari wa 5. Anza mstari wa 5 ushuke dada.
Tunasoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5.
Amen.
Neno la Bwana linasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Amen. Amen. Amen.
Tunashuka. 6 nasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndugu mpendwa, unasikia. Kumbuka nilikuambia wote wanaofanya uzazi wa mpango, wote wanaoweka vijiti ndani ya miili yao, wote wanaoweka madawa ya vidonge juu ya kuzuia mimba isifike mtumbo zao ili wasipokee uzazi kwa haraka. Wengine wanasema sitaki kuzaa, nataka nikule dunia. Sikia nikwambie, unaufuata mwili na wewe mwenyewe unafuata mwili. Nia ya mwili ni mauti. Amen.
Amen.
Leo Mungu anakuambia uache kuweka uzazi wa mpango. Ikiwa unataka kwenda mbinguni, zaa watoto. Acha hizo baraka ambazo Mungu anakubariki. Haujui wale watoto wenye unauia ndani ya tumbo lako, labda muko emo watumishi wa Mungu, labda muko manaziri, labda muko wainjilisti, Labda muko wa pastere, lakini unakamata unauia wale watoto mtumbo yako. Bwana alisema kila muuaji hata urithi ufalme wa mbinguni. Amen.
Amen.
Uko naua mama, kama ulikuwa ujui, ujue tangia leo uache unaua watoto. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia gisi Bwana anasema katika Warumi sura ya 8 na mstari wa 5 hadi kushuka. Bwana anasema kwa maana wale wa ufuatao mwili uyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho uyafikiri mambo ya roho.
Amen.
Ufuate mambo ya roho. Kwa maana mambo ya roho ni uzima wa milele, lakini mambo ya mwili, ukifikiri mambo ya mwili ni mauti, na mauti ile ni nini? Ni jehanamu ya moto. Ndugu mpendwa, leo Bwana anakuja kusema na wewe. Bwana leo anakuletea ujumbe, mama mwenye uko natia uzazi wa mpango, unatumia majira.
Amen.
Ujue kwamba Bwana hapendezwi na mambo hayo, ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Amen.
Amen.
Uache mama, uache dada mwenye uko unafuatilia majira. Uache dada.
Hallelujah.
Bwana anasema uache.
Amen.
Endelea dada.
Tunasoma mstari wake wa 7.
Ndio.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Haleluya.
Kwa maana haitii sheria ya Mungu.
Amen.
Wala haiwezi kuitii.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shuka tena hapo chini.
Amen.
Mstari wa 8 nasema, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Unasikia ndugu mpendwa, Bwana aseme na wewe namna gani? Bwana anakuambia tayari. Hii ni pumzi ya Mungu. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Bwana iko nazungumza na wewe. Bwana anasema na wewe. Ndugu yangu funguka macho. Ndugu yangu funguka akili. Mama, mahali popote ulipo, utakaposikiliza ujumbe huu, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amen.
Bwana iko nazungumza na wewe.
Hallelujah. Asante Bwana.
Bwana anakupenda na ndiyo maana amekuletea ujumbe wake ili uweze kutubu.
Asante Bwana. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Utubu. Yesu iko mlangoni. Yesu anakuja kulichukua kanisa lake.
Amen. Amen.
Na akija, ndugu mpendwa, akikuta unaweka vile vitu ndani ya mwili wako, utabaki. Haleluya.
Amen.
Leo Bwana anakuambia, kwa maana bado neema yake ipo. Wewe mwenyewe uko naviweka, uisikie sauti ya Mungu, utubu, umwambie Bwana, kweli nilikuwa ninaweka hivi vitu, nilikuwa sijui Baba. Na ikiwa ulikuwa unajua dhambi ya makusudi unaifanya, leo Bwana anakuambia utubu, uache, iko mlangoni. Amena.
Amen.
Bwana anakuambia uache. Amena.
Amen.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Amena.
Amen.
Amen.
Unapofuata mwili wako, unaenda kuweka hiyo majira, unafuata mwili, ni uadui juu ya Mungu. Amen.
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 Usiwe adui wa Mungu. Ni dhambi kuweka majira kwenye mwili wako. Amena.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen mama.
Niko na ulizo. Ya ulizo yangu niko nataka uliza. Kuko bamama benye banazalaka kwa maoperation. Bo, kisha kuzala kwa operation, banamwambia kuzala watoto ine njo mwisho. Hawezi kumfanya tena operation. Lakini angali na uzazi. Ule mama afanye nini? Aendelee kuzala kwa operation na kupitali walishamwambia hawezi kuzala tena. Akizala mwingine mtoto, ingine mimba itakuwa vibaya kwake. Sasa ule mama anafika anaacha kuzala, anaanza kamata ile mashindano ya uzazi wa majira. Naye kwake ni zambi, hata muona Mungu, kwa maana pale kunakuwa hatari ya maisha yake. Sasa ule mama utamwambia nini? Utamwambia ule mama nini? Ule mwenye kwa anazala kwa operation.
Amen.
Utamwambia afanye nini naye? Kwa maana naye atakamata ile dawa ya uzazi wa majira. Unamwambia afanye nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Tumeshasikia kwamba kuweka majira ni dhambi.
Amen.
Amena. Nasi hatutakwenda kinyume na Bwana.
Amen.
Anayeleta watoto ni Bwana.
Na anayekataa tena kwamba majira ni dhambi ni Bwana. Amena.
Amen.
Ni wewe kuzungumuza na Bwana. Ni wewe kumwambia Bwana, Bwana, naomba unifunge kwa muda. Sijakataa kuzaa, ila naomba unifunge kwa muda. Fanya na vifungo, ujitoe kwa Bwana, umulilie Bwana ili aweze kukusaidia. Bwana anaweza, kwa maana ni yeye ndiye anakupatia hao watoto.
Amen.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu, unapofanya uzazi wa mpango, ninakuambia tena, ni machukizo kwa Bwana. Nitakupatia mfano, mimi vilinifikia.
Amen.
Amena.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa maana alinitosha huko. Mimi niliweka vile vitu na hiki kitu mimi nakwaka ninashangaa sana. Watu wengine wanatia lakini hawapataki shida. Lakini mimi ninapofanya kakitu kadogo tunapigwa na Mungu. Amena.
Amen.
Wakati nilifanya hiyo kitu nikaenda tia mumwili yangu, hapo Yesu hajanikolea kabisa mzuri. Ningali nasema naokoka na mpenda Yesu. Lakini huyo Yesu ambaye ni haleluya. Haleluya. Yesu ambaye nilikuwa nasema naokoka na mpenda. Haleluya. Haleluya.
Amen. Asante Bwana.
Haleluya. Nilikuwa sijamjua vizuri. Haleluya. Ukimjua vizuri, haleluya, hautaingia katika matope ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Kusema unaokoka, unampenda Yesu, unampenda Mungu, ni kushika neno lake.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Ukiwa na neno la Mungu, ni hapo sasa ujivunie kwamba ninaokoka na mpenda Yesu, na unamjua Mungu.
Amen.
Na utamjua Mungu katika kusoma neno lake. Utajua Mungu anataka nini kwenye uko na Mungu hataki nini kwenye uko.
Amen.
Ninakuhakikishia ndugu mpendwa, uzazi wa mpango, haleluya, ni dhambi, ni machukizo kwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikueleze yaliyonikuta. Mimi niliweka hicho kitu. Walikuwa wameniweka kia miaka 3.
Amen.
Na hivyo mimi sio kwamba mimi ndo nilipendaka. Mzungu mwenye alinipeleka baada ya kuona mie nakona watoto wa mingi, mie kwanza sikijui. Lakini akaendaka kuwaambia bale baganga aseme mumusaidie juu asikuwe tena anazalazala. Munasikia? Tungali tunatoka Afrika. Hatuyajua Kiingereza. Mimi wakanicheza mchezo huo. Baada ya hivyo mimi nasikia kakitu wanakia kuniweka kakitu. Mimi nikauliza nikamwambia munitafutie translator. Bakanitia translator. Ile translator kupatikana, nikauliza translator, mimi niliona balinitia kakitu mwili yangu. Ni nini? Bananitia nini katika mwili wangu? Ndugu mpendwa, ule mzungu akawaambia sasa tuliweka dawa ya kuziwia uzazi juu shazala watoto wa mingi. Unasikia?
Ni hatari.
Nilianza kulia. Nilikosa amani. Nikaanza kutubu mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Nilifanya makosa.
Amen.
Amena.
Amen.
Mbele za Mungu nikachafuka kabisa. Kwa maana niliwekwa kitu kenye kiko kinyume na Bwana katika mwili wangu.
Amen.
Nilianza kulia na kuhangaika na wakosesha amani mkitoshe. Bakasema hawawezi tosha mpaka ile miaka ienee.
Oh, Yesu wangu, huruma sana.
Nilikosa amani. Ndugu mpendwa, nilikosa amani. Yaani nilikuwa nikiishi niko natetemeka, niko naogopa, japokuwa nilikuwa ninatubu kila leo, Baba nisamee, Bwana nisamee. Na nikamwambia huyo mama, kwa nini ulinifanyizia vitu vya hivi? Mimi Bwana akwakia ananiruhusu kuweka vitu vya hivi. Ule mama akaniambia tu eti ushazala watoto wa mingi, hauwezi kuendelea kuzala, inaweza hatarisha maisha yako. Nikamwambia mie sizalaki kusezarieni, nazala vizuri.
Amen.
Lakini jua aliniweka kile kitu, nikwambia nilipata shida na Mungu wangu. Amena.
Amen.
Nini kenye kilitokea nifuatilie sasa kwa umakini. Ikaenda bakasema hawezi kuitosha na aieneza miaka 3. Nikasema Mungu wangu, mie nitafika kabisa kwenye miaka 3 na hiki kitu mwili yangu. Baba, sitaweza, kwa jina la Yesu Kristo nisamee na unisaidie bakitoshe kumwili yangu.
Amen.
Nikahangaika, nikahangaika ingali na mwaka umoja. Nikasema Baba, hapana, sitaweza.
Nitoshe hiki kitu papa. Akikukuwa kinanisumbua, ila moyo wangu ulikuwa naogopa.
Amen.
Nilikuwa naogopa Yesu akikuja sitaenda naye.
Haleluya Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Asante Bwana.
Nikaanza kuomba.
Haleluya. Asante Yesu.
Ndugu mpendwa, ninakwambia yaliyonikuta.
Amen. Asante.
Nilipigwa kipigo na Mungu. Wewe ambaye ungali nacheza na maisha yako, unaweka weka vitu vingine kwenye mwili wako, ole wako ndugu. Yesu anakuletea habari njema. Utubu leo, uache. Ikiwa ulikuwa unaweka, umwambie Mungu akusamehe.
Amen.
Amena.
Amen.
Nilipoomba Bwana nikasema, Baba nisamehe, banitoshe hiki kitu papa, nisaidie, ingia mubale batu.
Amen.
Mama, niliumwa mimi nikapatwa na ugonjwa mautiuti, nilipelekwa kwenye hospitali. Haleluya, haleluya.
Amen. Haleluya.
Thank you Jesus, you are so good. Oh Yesu wangu. Hey Baba, asante Yesu. Asante Baba kuniokoa Bwana. Ninakushukuru Yesu wangu. Nilipelekwa mautiuti kwenye hospitali. Niwaambie, ilikuwa ni hatari sana. Mimi hivyo vitu havikuniletea shida, ila nilipata shida na Mungu wangu. Haleluya! Mungu ni mtakatifu na yanapenda na wewe unayetaka kwenda mbinguni uwe mtakatifu kama yeye.
Amen.
Ukijua uko naenda mbinguni na uko na hicho kitu, ukiondosha kwa haraka sana, kwa maana Yesu iko mlangoni.
Amen. Haleluya. Asante Bwana.
Nitakwambia kilichonikuta nilipopelekwa kwa hospitali. Nilitoka mnyumba yangu mimi sijui, amena, ila niliona nilitokaka nje miguu wazi, sikuendaka na viatu. Wakati niliingia mwa ile gari, ile ambulance, bakaanza kunihudumia mule, bakaniambia unaumwa nini? Sikukuwa tena naweza kuwajibia. Pale pale Bwana kanipeleka maono. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nikapelekwa maono, ndugu mpendwa, nikaona mwaliko mkubwa wa malaika, majeshi ya mbinguni yanashuka, bote wanavalia mavazi meupe. Akaniambia, sauti kubwa ikasema ndani ya masikio yangu, na ule mzungu iko naniweka ile mavitu yao kumikono. Kisha nikasikia sauti ikaongea masikio yangu ikasema, wamwabuduo Mungu, haleluya, waabudiwa halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Haleluya. Asante Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Niliposikia ile sauti nilitabasamu, nikasikia kama vile uponyaji unaingia ndani ya mwili wangu, nikaanza kutubu. Amena.
Amen.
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 Nikamwambia Baba nisamehe.
Amen.
Ndugu, kumbuka niko nakwambia nilikuwa siwezi tena kuongea.
Amen.
Wenda ningekufa ile saa singemuona Bwana, kwa maana kile kitu kilikuwa ndani ya mwili wangu. Bwana akaniambia, waabudiwa halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa na wewe ndugu yangu unaweka hicho kitu na unasema uko mwabudiwa halisi. Hapana, hujakuwa mwabudiwa halisi.
Amen.
Ninakuambia yaliyonikuta mimi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tulipofika kwa hospitali, haleluya, haleluya, pale nilikuwa kabisa nimepoteza ufahamu, uhai wangu au kukuwepo.
Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Asante Bwana.
Nikalala pale, sijui nilifika kwa hospitali saa ngapi, ila nimeshaenda naambiliwa vile na nilishaoneshewa maono. Sasa nikapata kaufahamu kadogo, yani kama vile macho yangu ifunguke kidogo, nikamwona doktere wangu anafika mule. Najua kila mtu anakuwa na doktere wake mwenyewe anaenda kaona. Ule mganga anakia kuniona pale. Nilifika na nashtuka, nikasema Dr. Rajiv, nitoshe hiki kitu. Ni mzungu lakini nilikuwa namwambia Kiswahili. Nikamwambia nitoshe hiki kitu haraka sana. Ndugu yangu, hapo nilikuwa nishasikia parapanda. Amena. Nilisikia kama mlio wa parapanda unalia. Haleluya.
Amen.
Na niko naambiliwa saa zinaisha. Amena. Niko naambiliwa. Haleluya. Naona mtu iko nafanya haraka, saa inaisha, saa inaisha. Ndugu, ninakwambia nilitaka kupoteza uhai wangu juu ya majira.
Haleluya.
Majira haikukuwa inaniletea madhara yoyote, na ilikuwa ndani ya mwili wangu, lakini madhara niliyoipata ni kumchukiza Mungu.
Haleluya. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Nikwambia, ukijua uko unaenda mbinguni, utoshe hicho kitu.
Amena.
Amen.
Acha kukunywa vidonge, acha kudunga shindano, acha kuweka ile mavijiti.
Amen. Amen. Amen.
Utubu na uache. Umwambie Mungu akusamee. Mwambie Yesu jioni ya leo, Baba unisamee, ninaogopa kwenda jehanamu juu ya kuweka majira, juu ya kufanya machukizo mbele zako, juu ya kufanya mazambi zingine zote.
Amen.
Tubu mbele za Bwana na Mungu atakurehemu. Mungu alisema mkiziungama zambi zenu, yeye ni mwaminifu, haleluya, na wa haki hata atuondolee zambi zetu. Haleluya.
Amen.
Ungame ndugu mpendo. Mimi sasa kenye kilinikuta baada ya kuambia ule daktari, nilianza kumwambia nitoshe hiki kitu haraka, na niko nasikia ile parapanda nishaisikia inalia, na mtu iko naniambia fanya haraka, muda unaisha, yani muda unaisha. Na niko nahesabiliwa masekonde. Dada, mama, uko nanisikia?
Amen. Amen.
Labda utasema se ule dada iko nasema vya bongo, niko nakwambia vitu vya kweli bilinikuta mimi.
Amen.
Amena.
Amen.
Lakini Mungu wa mbinguni, Baba, pokea sifa Yesu.
Amen.
Asante kwa kuniokoa Papa.
Amen.
Asante kwa kuniponya.
Amen.
Niliposema vile nataka munitoshe hiki kitu haraka, baganga bakunitosha. Mimi peke yangu nikamwambia mme wangu, balombe kisu ama sizo, mimi nikate mkono wangu, mimi peke yangu nitakitosha. Munasikia? Juu ya kuogopa nisiende jehanamu.
Amen.
Amena.
Amen.
Nilikuwaka sikuli tena. Nilimaliza kitu kya mwezi sikuli chakula katika tumbo langu na kunywaka maji tu. Maji. Sikukuwa tena na nguvu mumwili yangu. Niliona kama vile dunia inaenda kunifikia mwisho hiyo wakati. Hiyo siku nilisema, Mungu wangu Baba, upokee roho yangu. Je, Mungu angepokea roho yangu na kile kitu kiko mumwili yangu?
Haiwezekani.
Ndugu, ogopa. Ogopa moto wa jehanamu na umwogope Mungu. Mungu anakuletea haya maneno kwa maana baada ya kifo ni hukumu.
Amen.
Hakuna tena msamaha.
Amen.
Msamaha ni leo. Unapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amen.
Nyenyekea mbele za Bwana, utubu na umwambie Mungu akusamehe.
Amen.
Nilianza kulomba kisu nikate mkono wangu mwenyewe kwa maana sitaki kwenda jehanamu. Amena.
Amen.
Usingoje kuogopa jehanamu wakati unakuwa mauti uti. Haleluya.
Amen.
Nilipata hiyo neema, labda wewe hauwezi ukapata hiyo neema. Amena.
Amen.
Ogopa unaposikia sauti ya Mungu, ogopa na kutetemeka.
Amen.
Leo Bwana iko nazungumza na wewe. Uache kuweka majira, uache kuweka uzazi wa mpango, uache ndugu mpendo. Amena.
Amen.
Nilianza kulomba sizo, nilianza kulomba kisu, lakini wakaniletea kasizo kadogo.
Amen.
Nilianza kujaribu kukata mwili wangu, haikuwezekana.
Amen.
Nilitamani hapo nipate hata mpanga wenye makali hata kuwili, nikate mkono wangu, ile kitu kitoke, ama mkono basi uanguke chini, mimi nikifa niende, sina kile kitu kwenye mkono wangu.
Amen. Amen.
Lakini haikuwezekana. Ninamshukuru Mungu juu ya nini? Niliposikia sasa mwili wangu wote, kwa sababu mimi nilipitia mambo mengi kabisa. Mwili wangu sasa ulipo freeze, yani nikasikia kama nakauka. Nasikia sasa mwili wote unakauka. Miguu, mikono, siko na bouger tena. Amena.
Amen.
Ila Bwana akaniachia kinywa, haleluya.
Amen.
Nikaongea. Nikaongea nikasema, Baba wa mbinguni, kama uishivyo Yesu, unisamee kwa yote niliyokutenda Baba. Nikasikia tu wimbo ukakuja ndani mwangu. Nipe saa moja nawe Yesu, kwani giza ipo duniani, natamani kukukaribia, kusikia neno lako nzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo wimbo ilipokuja ndani yangu, haleluya, nikapata nguvu ya kusimama kwenye kitanda, haleluya.
Amen. Amen.
Na nilikuwa nishakauka.
Amen.
Nikashuka pale, nikanyenyekea Pale msima nikaanza kutubu na kumwambia Mungu, unisamee Baba, na ikiwa umeona ya kwamba safari yangu imeenea, unichukue Baba, unilaze mahali pema. Lakini Bwana mwenye rehema, kama jinsi alivyosema, mkiziungama dhambi zenu, yeye ni mwaminifu na wa haki.
Amen. Ni mwaminifu. Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Asante Yesu.
Haleluya.
Mungu ni mwenye rehema.
Haleluya.
Unapojitambua, unapotubu, unakiri mbele zake, anasema moyo unaovunjika hata udharau.
Haleluya. Haleluya. Hata udharau.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa maana moyo wangu ulivunjika, nikalia, nikuambie, nililia kila lugha, machozi yalidondoka, makamasi yalitoka. Mwopitari waliniona kama crazy,
Amen.
kama mtu mwenye anachanganikiwa akili. Wao walikuwa hawaoni kenye mimi niko naona, kenye mimi niko napitia, na kuwa naogopa kwenye nafsi yangu itaenda, kwa maana ninajua kile kitu hakinge niruhusu niingie mbinguni na kile kitu. Haleluya, haleluya, amen, haleluya.
Amen. Amen.
Asante Yesu, wewe ni Mungu juu ya yote Bwana.
Amen.
Watosha na waenea Papa. Haleluya Bwana, haleluya.
Haleluya.
Kutana na kila mama anayeweka vijiti katika mwili wake, anayoziwia uzazi. Oh Bwana, uweze kuwarehemu Papa, uwarehemu Bwana wa majeshi. Asante Bwana, asante Yesu, haleluya. Asante Papa, asante Bwana, nakushukuru Yesu wangu. Haleluya. Haleluya. Tunaingia katika wadada ambao wanatoa mamimba. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Karibu. Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Asante Bwana.
Haleluya. Mama dada ambaye unatoa mimba, mimba inaingia kwa ajili ya kusema sitaki kuzaa, sitaki wanione niko na mimba, nataka tu uzazi vya mpango, wasinione na hii mimba gisi iliingia sasa, niende kwa hospitali waitoshe, ama niende kwa waganga wa kienyeji wakitoshe. Sikia leo, Mungu haziakiwi. Fungu la Wagalatia, Wagalatia 6. Haleluya. Haleluya Bwana. Asante Yesu. Haleluya. Watosha. Mstari wa 7 shuka mpaka 8. Haleluya.
Tunasoma kitabu cha Wagalatia sura yake ya 6 mstari wake wa 7 hadi wa 8.
Haleluya.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Amen. Haleluya.
Amen.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Haleluya. Amen. Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unasikia ndugu mpendwa, gisi Mungu anavyosema. Amena.
Amen.
Mungu haziakiwi. Wewe mama ambaye unatoa mimba, dada ambaye unatoa mimba, juu wasikuone na mimba, mukartie basikuone na mimba, mumungini basikuone na mimba. Kumbuka Bwana wa majeshi iko anaona, na yeye ndiye alijua siku gani mimba iliingia katika tumbo lako. Sasa wewe unasema hivi, bado batu hawayaijua na wayaona kwamba niko mimba. Hata mume mwenyewe alinipa ile mimba hajajua, mimi niporomoshe ile mimba. Yuko Mungu, haleluya, anayekuona. Macho ya Bwana yanaona mahali pote. Amena.
Amen.
Amen.
Ndugu, utubu na kuacha. Yesu iko mlango.
Amen.
Usije ukalia na kusaga meno.
Amen.
Amen. Haleluya.
Mungu atusaidie sana kweli wa mama.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Bwana anaona huruma sana.
Amen.
Yo Yesu wangu. Bwana anagairi kumuumba mwanadamu.
Amen. Amen. Amen.
Mama, kwa nini unamliza Yesu? Unamrudisha Bwana Yesu msalabani. Bwana anakupatia kiumbe, wewe unakwenda kukitosha kile kiumbe, unaharibisha mtoto. Unategemeaje ile siku ya hukumu? Unataka uingie? Wengi watataka kuingia siku hiyo, lakini haitawezekana.
Amen.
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 Na mwenye anasema naokoka nampenda Yesu, na yeko naenda kutoa mimba. Unatoa mimba na unasema unaokoka, unampenda Yesu, na kanisani unakwenda, unajidanganya mwenyewe. Acha kupoteza muda. Yesu anakuja, Yesu anakuja, ninakuambia Yesu anakuja.
Amen. Amen.
Utubu ili Yesu akija uende naye.
Amen.
Kutoa mimba ni dhambi, ni machukizo kwa Bwana.
Amen.
Huko naua, na Bwana anasema katika neno lake, kila muuaji hata urithi ufalme wa mbinguni.
Amen. Amen.
Utubu ikiwa unajua uliwahi kutoa mimba. Yuko Mungu aliyekuona, yuko Yesu aliyekuona hiyo siku ulipokwenda kwa mganga kutumia dawa za kuporomosha mimba.
Amen.
Kuna mtu ambaye amekuona pale.
Amen.
Wewe hakuna baba zazi yako hawakuonaka, bandugu yako hawakuonaka, marafiki hawakuona, huyo boyfriend wako hakuona, lakini Mungu alikuona. Amen.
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 Na wamalaika waliandika ripoti ikaenda, na shetani aliona na alikwenda kukustaki kwa Mungu. Amen. Kwa maana ni yeye ndiye mstaki wetu. Unapofanya kakosa kadogo, anapeleka ripoti mbele za Mungu. Hakuna kujitetea, ndugu mpendwa. Baada ya kifo ni hukumu. Unaposimama pale mbele za Bwana, hautasema a wala b. Haleluya.
Amen.
Matendo yako yatafuatana na wewe. Haleluya. Yale uliyoyatenda ndiyo yatafuatana na wewe. Amen.
Amen.
Ikiwa ulitenda haki, utaingizwa katika paradiso, utaingia katika ile, haleluya, nyumba ya Bwana. Lakini ikiwa umetenda mabaya, utatupwa katika moto wa jehanamu, ndipo kutakuwapo kilio na kusaga meno. Amena.
Amen.
Usingoje ulie na kusaga meno, ndugu mpendo. Yesu anakuletea habari njema jioni ya leo.
Amen.
Uache kuharibu watoto, uache kutoa mamimba, uache kuweka mauzazi za mpango. Mungu iko na kuona. Amen.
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 Utubu na kuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amena. Tunaingia katika kitabu cha Waibrania sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Waebrania
Amen.
sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza.
Amen. Subiri kwanza. Tunamalizia huu mstari wa 8. Tunasikia gisi Bwana anatuambia hapa katika hii Warumi wa Galatia 6. Ba mama, msikilize kwa makini na mumuogope Mungu. Mungu anasema msidanganyike, Mungu haziakiwi.
Amen.
Amena.
Mm-hmm.
Mungu haziakiwi na Mungu hana rafiki.
Amen. Hallelujah.
Aseme wewe uko rafiki yake, na unapokosa kidogo tu urafiki unaisha.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Dawa tena ya kumleta Mungu kwenye uko ni kutubu.
Mm-hmm.
Unapotubu anakusogelea tena.
Amen.
Lakini kama ukutubu, uko adui wa Mungu.
Mm.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anakuambia haziakiwi. Chochote unachopanda utakivuna. Kile kenye unapanda, ikiwa uko natoa mamimba, utavuna uharibifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anakuambia uache.
Amen.
Leo usikie sauti ya Mungu na uogope, utetemeke na utubu. Kweli ukijua uko naenda mbinguni, hii maneno hii ugeuke, usibaki, usiendelee uko naifanya. Amena.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake,
Katika
katika mwili wake atavuna uharibifu. Amen.
Amen.
Unapopanda katika mwili utavuna uharibifu, lakini ukipanda katika roho utavuna uzima wa milele.
Amen.
Leo ninakuombea upande katika roho kwa sababu uurithi ufalme wa mbinguni. Amen.
Amen.
Badilika, mtu wa Mungu, mtu ambaye Bwana Yesu alikufia msalabani.
Amen. Amen.
Muone huruma huyu baba, mwanaume wa Galilaya, mfalme wa wafalme, akajitoa maisha yake kwa ajili yako.
Amen. Hallelujah. Oh,
Sasa wewe ambaye Bwana alikufilia, oh, unaweka moyo wako kuwa mgumu.
Hallelujah. Amen. Mm. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah.
ya hatari.
Geuka, mgeukie Mungu jioni ya leo, mgeukie Mungu jioni ya leo.
Tusamehe Bwana.
Ulivyozunguka zunguka katika dunia vyatosha. Sasa leo umgeukie Mungu, umupe Yesu Kristo maisha yako. Mwambie Yesu atawale maisha yako, mwambie Yesu atawale roho yako, mwambie Yesu atawale akili zako, ili akija akukute uko tayari.
Amen. Amen.
Tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usipande kwa mwili, kwa maana ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu, na uharibifu wenye utavuna pale ni jehanamu ya moto.
Amen. Amen.
Huo ndo uharibifu wenye utapata. Amena.
Amen.
Bwana akusaidie sana mtu wa Mungu. Bwana akushike mkono na maombi yako, uwe unamuomba Mungu akupe Roho Mtakatifu, kwa maana bila Roho Mtakatifu hautaweza.
Amen. Mm-mm.
Amena. Kama jinsi unapenda kwenda kukazi, leo nisichelewe kukazi, na usichelewe kuomba Mungu.
Amen.
Umuombe Mungu akupe Roho Mtakatifu, iwe hitaji yako namba 1.
Amen. Mhm.
Mwambie Mungu, sitaki kukosa mbingu, sitaki kukosa ufalme wako Mungu.
Mhm. Mm.
Nataka unibadilishe, nataka unigeuze, nataka nikufanane, nataka niishi upendavyo.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ishi kama gisi Mungu anavyopenda kwenye maisha yako.
Mm. Amen.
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 Amen. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, niko na neno kidogo nataka kuongezea hapa ya ujakazi.
Haleluya. Amen.
Samahani, sijui unaniruhusu.
Karibu mama.
Nilitaka kusema juu ya mama. Mama, wewe mwenyewe kunafanya kwa siri. Unakamata mtoto wako wewe peke, mwanamke anabeba mimba.
Ongeza sauti juu basikie.
Amen. Na biko wanasikia. Unatosha mtoto. Amen.
Amen.
Unakamata mtoto wako unampeleka kwa hospitali. Ba mama, tunayua hiyo kazi ba mama biko banaifanya.
Amen.
Fie wako angali ku masomo anabeba mimba, unasikia haya. Unasema mtoto atanipatisha haya mu quartier. Mama, unapeleka mtoto wako kwa hospitali baende bamutoshe mimba. Ba mama bengi biko banafanya hicho kitu. Biko wanapeleka bafie babo kwa hospitali bana batoa mamimba. Mama, Mungu iko anakuona.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Kama uko na nia ya kusema umpenda Mungu, jikaze kuomba huruma mbele ya Mungu, wende omba msamaha, kwa maana ulishafanya kile kitendo na we mwenye uko nalalia kesho, uko na appointment kesho, njoo daktari alisema utamuleta kesho.
Haleluya. Haleluya.
Anza kukansel ile appointment, piga magoti, mtoto wako azale mtoto.
Amen.
Ni afadhali upate haya mubatu kuliko kwenda jehanamu. Na weye mama, bibi na bwana muko munaenda kwa hospitali mweye peke munabeba mimba, bibi na bwana muko munyumba, sio kusema mwanamke hana bwana. Bibi na bwana biko wanaenda kulomba appointment kwa hospitali, banaenda babatoshe mimba, aseme batoto balisha kuwa bengi, twende sasa kwa hospitali batutoe hii mimba.
Nakuwa
Bibi na bwana banaenda kwa hospitali na mimba balibebeshana bo bawili, lakini banaenda kwa hospitali kulomba appointment. Benye niko nasema ninabiyua, ninabiyua, siwezi taya majina ya watu hapa, lakini nabiyua. Alitoa ushuhuda kanita, kalambia mama, tulienda kwa hospitali mimi na bwana yangu, twende kutosha mimba. Daktari akatupatia appointment, tutakuya siku fulani kutoa mimba. Mungu juu ni Mungu, hakupenda ule mtoto, alikuwa mtoto wake, alikuwa mtumishi wake. Mungu akasema huyu mtoto hatatoka mtumbo. Siku walifika kule, balikutana ule daktari haiko, bakakutana mwingine, bakabarudisha. Turu ingine bakawapa appointment, bakaenda wabatoe ile mimba mara tatu mara nne, mpaka bakasema hii mimba Bwana apendi mtoto atoke. Ule mtoto alizaliwaka. Ule mama alipita mkanisa na kushuhudia na bwana yake na kuomba msamaha na kupiga magoti na kusema Mungu atusamee. Huyu mtoto siku ya leo anakia kuombewa, lakini Mungu atusamee, tulikuwa tulimbeba kwa hospitali bamutoe. Akatoa ushuhuda mkanisa. Lakini mtoto yule tunamuona ni mtoto mwanaume, mama. Banamuleta sasa kukanisa bamuombee.
Amen.
Akiombewa kukanisa na siku walitoa ushuhuda kusema tulikuwa tuliua huyu mtoto. Kwa hiyo Mungu atusamee.
Amen.
Bakapiga magoti mkanisa, kanisa yote ikawaombea na Mungu akawasamee, kwa maana wametoa siri yao hadharani. Mungu aliwasamee. Kama bali walifanya vile, ni batu bengi sana biko wanafanya kile kitendo. Mama, kama ule mama alifanyaka vile, wewe usiwaze batu abayue, lakini Mungu anayua. Mwenye iko anaona kila mahali na kila kona. Mwenye iko na majina ya watu wote. Ye mwenye iko na uhai na pumzi ya watu yote. Iko anaona venye muko mnafanya katika giza, bibi na bwana. Hiyo ni neno nitaka kufikishia ba mama, bazazi. Tuko tunapeleka watoto wetu sie peke babatoe mamimba.
Na tuwapeleke na bengine si peke tunawapatia madawa banakunywa,
Mungu asaidie watu.
batoto banakufa, mimba inatoa, munaenda kutupa mutrashe. Hii matrashe za nje zinabebaka mo batoto ya Mungu, zinabebaka mo batoto. Hii matrashe banatoa mimba usiku, banakamata mtoto, hakuna kwenye batamutupa, banamutia mutrashe musashe trashe napeleka mtoto mutrashe. Hii matrashe ya kutia nje, siku ya pili ni siku ya trashe, busiku ya manane banatia mtoto mutrashe. Mtoto yo dada, wewe uko unanisikiliza, mama, ilisha kufikia hiyo kitendo, piga magoti, mwambie Mungu akusamehe.
Umeua.
Umeshaua. Wende utafute mtumishi mwana mwabudu Mungu kwa kweli na haki. Piga magoti mbele ule mtumishi, akutire mikono, akuombee msamaha ya hicho kitendo kenye uko nafanya. Kwa maana batoto yetu bafie biko banaenda tembea na wanaume na bayayua kujikinga.
Ni huruma sana.
Na kujikinga gani? Anajikinga, anakunywa hiyo madawa yenye mama alisema hapa. Bengine wanatumia mipira, bengine wanatumia binini. Nawaza nikisema mipira mnayua.
Wengine wanatoka nje.
Bengine wanatoka nje, kutoka nje.
Kutoka nje juu hawataki wabebe mimba kwa haraka. Papa naye anamwambia aseme atoke nje, atolee nje. Inaandikwa mu Biblia.
Andiko soma, tusome mzuri pale, leta andiko pale.
Amen. Mwanzo 38.
Ba mama.
Haleluya.
Haleluya, munasikia ba mama.
Amen.
Ni huruma sana kweli.
Mama huruma, mama uko na papa, unasema sasa balisha sema ni zambi,
28, 9 and 10. Yeah.
Anza 6.
6 ndio nasema.
sitatumia dawa ya majira, sitakunya binini, sitapigiwa shindano, sitafanya lolote. Sasa bwana yangu tufanye nini? Kuhesabu makalenda tunashindwa kuhesabu. Tufanye nini juu tusizale? Kumbe bwana yangu, unajua kisi utakuwa unafanya, wewe kinyo utakuwa unafanya, utakuwa wakati unaingia ndani mwangu unamwangia chini. Amena.
Huruma sana.
Unaambia bwana yangu kuna mwangia chini.
Baba.
Amena.
Basamee watu kweli. Amen.
Zambi kubwa mbele ya macho ya Mungu. Papa, kile kitendo kile unafanyia ya kumwangia chini, ujue kama unaua, hautamuona Mungu.
Utamuona Mungu Yesu. Utubu unauacha.
Na wakati unafanya vile, Mungu anachukia sana. Ba mama, hivi vitu tunaongea ni vitu vya ndoa. Bengine mutasema ba mama munakosa hekima. Neno katika Biblia inasema kila neno linaandikwa katika kitabu inafaa kwa mafundisho.
Inafaa kuwafundisha watu.
Kama tunasema kumwangia chini, haiko siye ndio tunaisema juu ya kukosa adabu wala kukosa hekima.
Imeandikwa katika neno la Mungu.
Imeandikwa katika Biblia na tutaisoma jinsi inaandikwa. Tuache ile kitu kenye ba mama biko nafanya. Ba papa muyue kama uko na nia kusema na mimi siku moja nataka nimuone Mungu. Kama ulishafanya kile kitu, tubu na usiendelee kukifanya. Hii ushuhuda, niko mama mkubwa, mnaniona gisi niko na batoto banakuyaka kwangu, bananambia batoto na wengine ba mama. Sasa mama, tufanye modele gani? Ulisema uzazi wa majira ni zambi. Sasa mama, tufanye aje? Mimi nafanyaka hivi, naambiaka bwana yangu amwangie chini. Mama, nayo ni zambi. Sasa wakati anasema vile, inamaanisha sio ye peke, ni bamama bengi biko wanafanya kile kitendo. Tena ni banani wanafanya vile? Bakristo. Bakristo, bamama bajakazi, bamama pastere, wanajiita bapastere, biko wanafanya kile kitu kya kutokea nje. Na babwana wao wanafanyia kwa nje. Ni Bakristo wale wanaogopa ku uzazi wa majira. Lakini mpagani haogope yake uzazi wa majira. Mpagani hawezi kuambia bwana yake afanyie nje. Hapana, mpagani yeye anakamataka mpira wala anakunya yake madawa moja kwa moja, kwa maana yeye hamjue Mungu na hamuogope Mungu. Sasa si Bakristo ndio kuogopa vile vyote vya uzazi wa majira, ndio anaambia papa, unayua utakuwa unafanya hivi. Karibu dada, uendelee na utupatie andiko tusikie maneno wanasema juu ya kumwangia chini, kama Bwana anasema nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu dada uweze kutusomea Mwanzo sura ya 38.
Soma kwa sauti ba mama basikie.
Amen.
Amen.
Mwanzo sura ya 38 na mstari wa 6 hadi wa 10 tunasoma kwa jina la Yesu.
Haleluya. Asante Bwana. Amen.
Karibu.
Soma hata na wewe hata dada.
Okay, nasoma kwa jina la Yesu. Yuda akamwoza mke Eri, mzaliwa wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari.
Amen. Tamari.
Naye Eri mzaliwa wa kwanza, naye Eri mzaliwa
Haleluya.
Wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana.
Nani alikuwa mbaya?
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua.
Pa Bwana, endelea.
Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwowe.
Amen.
Amena.
Amen. Haleluya.
Ukamwinulie nduguyo uzao.
Amen.
Amena.
Haleluya.
9.
Amen.
Onani, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Asante Bwana.
Asante Yesu. Alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake.
Amen. Haleluya. Amen.
Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, alimwaga mbegu chini, asimpe nduguye uzao.
Uzao. Alifanya nini?
Haleluya. Alimwaga mbegu chini. Haleluya.
Alimwagia mbegu ya kiume chini.
Chini.
Aha, endelea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya Bwana. Asante Yesu.
Haleluya.
Yo Baba, huruma sana.
Asante Bwana. Elesik si.
Yo haleluya Baba.
Haleluya Bwana. Asante Bwana.
Haleluya Bwana. Yo Yesu wangu we.
Asante Bwana.
Baba, saidia watu wako. Bwana akasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Asante Bwana. Haleluya.
Watu wa Mungu muwe na maarifa, muanze kusoma neno ili muweze kumjua Mungu.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Mjue ni nini ambacho kenye Bwana anataka na kenye hataki.
Haleluya. Na kenye.
Haleluya.
Haleluya. Asante.
Tunaendelea mstari wa 10. Sikia sasa hapo, ufungue akili vizuri na masikio ili uweze kusikia.
Usikie Bwana jinsi anasema.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 10. Jambo hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye pia.
Kwa Bwana.
Amen.
Amen. Unasikia? Bwana akamuua.
Haleluya.
Haleluya. Kwa maana aliona jambo lile la kumwangia chini mbegu limekuwa mbaya machoni pa Bwana.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Asante Yesu.
Haleluya.
Hey, haleluya Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Akamwangia chini mbegu.
Haleluya.
Bwana akamuua, maana ameona ni chukizo mbele ya macho yake.
Asante Yesu. Haleluya. Asante Bwana.
Na ndiyo maana kama Bwana ameandika hiki kitabu, akaandika hii neno, wamama wengi wanafanya kitendo hiki.
Huruma Bwana. Haleluya. Oh Yesu. Huruma Baba. Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Nyumba mingi zinafanya kitendo hiki. Nyumba mingi haleluya.
Haleluya Bwana.
Asante Bwana.
Yo Yesu wangu. Baba, hurumia watu wako.
Asante Yesu.
Yo Yesu wangu.
Haleluya.
Haleluya.
Wengi wanafanya kitendo hiki.
Yo Yesu wangu. Haleluya.
Ndio maana Bwana akaleta hii somo kuambia wamama, wababa mnaokuwa katika ndoa mnamwangi.
Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Asante Baba. Haleluya.
Haleluya. Asante Bwana.
Asante.
Asante Bwana.
Haleluya.
Asante Bwana.
Asante Papa. Jambo hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye pia.
Haleluya. Amen.
Ndugu mpendwa,
Amen. Asante Bwana.
ulishawahi kufanya hivyo? Mwambie Mungu akusamehe.
Asante Bwana.
Amen.
Haleluya.
Kwa maana jambo hilo ni baya machoni pa Bwana, ni machukizo makubwa sana mbele za Bwana.
Haleluya. Asante. Ndiyo Bwana. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Wengi wanasema naokoka na mpenda Yesu. Yesu akija na mimi nitanyakuliwa.
Amen.
Yesu akija nitaenda, nitaingia mbinguni kwa neema.
Amen.
Haipo neema ya mtu anayefanya dhambi, neema ya mtu ambaye konafanya machukizo kwa Bwana, hiyo neema haipo.
Amen. Amen.
Neema ni ya watakatifu ambao wanafua mavazi yao kila itwapo leo. Ndugu mpendwa, unasikia neno la Mungu? Unaposoma neno la Mungu utamjua Mungu anasema nini, utamjua Mungu anataka nini kwenye uko. Mpendwa, soma neno la Mungu. Wamama wengi wanabaki kwa kuuzauza mavazi, wanauza kila modele ya mavazi, lakini wanaingia kanisani bila Biblia.
Haleluya. Ndiyo.
Utamjuaje Mungu? Ndugu mpendwa, unasubiri kusomewa vesi na pasteri. Pasteri akitoa vesi moja, unasubiri usomewe, ukose kujisomea. Ikiwa hujasoma neno, utamjua Mungu namna gani? Utajua Mungu anasema nini, ndugu mpendwa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaposoma neno, Mungu anazungumza na wewe. Amen. Haleluya. Soma neno la Mungu, umjue Mungu vizuri. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utubu, kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Yesu iko mlangoni, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, kila jicho litamuona. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Yesu wangu we, haleluya.
Amen.
Ndugu, andaa maisha yako, Andaa safari yako. Haujui siku wala saa ambayo Yesu atakuja. Amen.
Amen.
Tunasikia kuna sehemu ambapo kulikufa kijana mmoja, kaka yetu mmoja alikufa huko, nasikia alikuwa mwimbaji. Amen. Mauti ilimkuta ndani ya gari. Nitauliza swali, ndugu mpendwa unayecheza na dunia.
Amen.
Haleluya, haleluya papa.
Amen.
Sante Yesu. Wewe unayezubazubaishwa na ibilisi anakupumbazisha akili, mwanamke toka huko, usiipende dunia na mambo yaliyomo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kaka amekutwa ndani ya gari, amefia ndani ya gari, hakuna aliyejua kitu ambacho kilimuua.
Amen. Yesu.
Amen.
Amen.
Usicheze na dunia,
Amen.
usicheze na maisha yako.
Amen.
Tengeneza maisha yako, ujiandae muda wote. Hatujui ni siku ipi, hatujui saa wala, haleluya, hatujui siku wala saa ambayo Bwana atakuja.
Amen. Amen.
Anaweza piga hodi leo. Je, uko tayari? Ndugu mpendwa, bado unacheza kwa sababu ungali napumua. Unashindwa kujua anayekupatia hiyo pumzi ni nani.
Amen.
Unashindwa hata kumwabudu kwa roho na kweli, unashindwa. Lakini ndugu mpendwa, ninakuambia, ukiona nafsi yako inaachana na mwili wako,
Yo Yesu wangu, tusaidie.
utalia na kusaga meno.
Tusaidie Yesu.
Amen.
Tusaidie Baba.
Omba Mungu akupe mwisho mzuri. Mwazimishe Mungu kwenye maisha yako. Amen. Umwalike Yesu aje kwenye maisha yako. Haleluya. Yesu akitawala maisha yako, haleluya, utaongozwa na Roho. Ni yeye ndiye atakuwa na kuongoza. Amena. Atakufundisha gisi ya kuvaa, atakufundisha gisi ya kuongea, atakufundisha gisi ya kuishi, atakufundisha. Haleluya. Alisema ndoa na iheshimiwe na watu wote na marazi yake yawe safi. Hata pale atakufundisha kila kitu. Bwana wa majeshi. Mama, unasikia gisi Bwana anasema jambo hili likawa machukizo kwa Bwana.
Ndiyo.
Na wewe ambaye umefanya kile kitendo, na wewe mwanamke mlisapotiana njia moja ambayo mtaipitia.
Amen.
Mtubu. Kama ni wewe mama umesikia, utakwenda kusikia neno hili, mwambie mme wako, mme wangu tulikuwa tujue, ona vile tulikuwa tunafanya, kumbe ni machukizo kwa Bwana.
Amen.
Mtubu, mpige magoti mnyumba yenu na mtubu mbele za Bwana, mulie na machozi mbele za Mungu, toba ya ukweli, ili Mungu aweze kuwasamehe.
Mungu awasamehe. Haleluya. Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Mungu hazihakiwi.
Amen.
Chochote apandacho mtu atakivuna.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, unasema nini juu ya wengine wa mama? Kuko wengine wa mama wanasema kama ni hivi kutumia uzazi wa majira, madawa hivi ya kumwangia chini, kutumia mipira vinini, mashindano, anasema hivi inanichokesha, nishakuwa na watoto 6, 7, 8, nishakuwa na watoto 10, acha tu mara moja nifunge tu uzazi nikale yangu vile nisizalaki tena. Unasema nini juu ya kufunga uzazi?
Huruma sana.
Asana vifunga tu mara moja basi, asivikunywaki juu anawaza ile kufunga manake habikunywe, manake vile hana makosa.
Haleluya.
Unasema nini juu ya kufunga naye?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wewe mwenyewe umefunga, na yule anayetumia madawa, na ule anayeporomosha mimba, wote watakwenda njia moja, kwa maana alifunga na bado muda wa Bwana. Amena.
Amen.
Huenda katika tumbo lake mulikuwa bado mayai ingine, Mungu angali atampa watoto wengine. Yeye anafunga. Na wakati wanaenda kufunga, ninafikiri wanavunjaka vunjaka ile mayai.
Hallelujah.
Wanavunja vunja. Ndio sasa tunasikiaka hiyo story mama.
Hapana. Ni bongo walivunja.
Abavunjake hiyo mayai. Ndio wanafunga kizazi.
Tunakuza mayai inakuwa ya bwana ya bibi.
Mimi yo si na kwa kama mtumbo ya bibi.
Mayai. Umake bwana iko na mbegu, bibi iko na mayai. Au shangale. Mimi sielewi, nieleweshe mzuri.
Mimi nilisikiaka hiyo story kwa wenye walifungaka.
Wanazivunja.
Baada ya kufanyiwa vile vikamletea problem. Sasa mimi kwa ujuzi wangu na gisi ninavyomwogopa Mungu wangu, kufunga nayo ni dhambi. Amena. Ni bora umwambie Mungu, ninamalizia hapa Baba.
Sitaki tena unifunge sasa we mwenyewe.
Mm.
Mwambie Mungu, mtu wa Mungu.
Mm.
Amena.
Apatie wengine wenye habana.
Apatie sasa wengine wenye habana kuliko we peke kukamata maamuzi kwenda kufunga.
Mm.
Mtu wa Mungu, usiende mbele za Mungu. Wache Mungu akuongoze. Amena.
Mimi ni mama wote mie wangu ya dunia.
Wache Mungu akuongoze.
Mungu wangu.
Na hii kizungu yenye tulikuta hapa Amerika,
Ya.
munaanza kuiga bazungu.
Haleluya.
Bazungu wanataka azale mtoto umoya.
Mm.
Bazungu wanataka azale watoto wawili ama watatu, anamalizia pale anafunga.
Mm.
Na we Mwafrika, na weye unataka uige. Usiipende dunia wala mambo yaliyomo.
Mm. Amen.
Fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 2 na mstari wa 15.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Wengine wanazingishia makazi.
Tusikie gisi Bwana anasema.
Oh, kukazi atumike, kuzala watoto, kwenda kukazi hata tumikaka, batoto wanakuwa wengi hapa Marekani. Kuzala iko sawa vile kwa Afrika. Afrika tunazala juu hatuna makazi. Sasa hapa atatumikaka siku gani? Bwana naye anamshirikisha, wende bakufunge juu uende kukazi, sitaweza kukuwa na nafanya kulipa mabile mie peke kumsau mtoto funga afanye kwanza ingine miaka 5 ndio takia kuzala, ndio anaenda banamutia ile madawa banamufunga juu ya kusema baende kukazi kutumika. Hiyo ni mambo sasa hii inakuwa ya mapesa, kutafuta pesa sasa.
Amen.
Amen.
Papa anakushawishi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunarudia kwanza kwenye neno la Mungu.
Mm. Amen.
Mwanamke unisikilize vizuri.
Mm.
Mama yangu, dada yangu uko pale. Kweli Bwana alisema tuwatii waume zetu.
Amen.
Kama bwana yako anakuambia zambi, wende ufanye zambi, umkosee Mungu, utamtii?
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Hapana.
Hautamtii.
Mm-hmm.
Mwanaume anakushawishi uende utoe mimba.
Mm-hmm.
Mama anayeokoka, mama anayempenda Yesu, mama anayethamini kazi ya msalaba yenye Yesu alifanya, atasema hapana, papa, siwezi kumkosea Mungu, sitafanya hivyo kwa maana ni machukizo kwa Bwana.
Mm. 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 Amen.
Amena.
Amen.
Unapokubaliana na mme wako kufanya hilo jambo, umekubaliana naye, umesapoti dhambi, na mwe wote wawili mtaenda njia moja msipotubu.
Mm. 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 Amen.
Soma neno la Mungu.
Tunasoma kitabu cha waraka wa Yohana sura ya 2 na mstari wake wa 15.
Amen.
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 Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Utaendelea na 16.
Mpaka 16. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Amen.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Mm.
Amen.
Mm.
16 nasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Mm.
Endelea na 17.
17 nasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hudumu hata milele. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mama yangu, dada yangu, uko pale unasikia. Bwana anakuambia usiipende dunia wala mambo yaliyomo duniani. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuko ulizo hapa, dada anauliza. Anauliza hivi sasa, ule mtu mwenye anazala na maoperasio kisha anafika alishazala bana nafasi ingine ya kumopere me ile uzazi ingali sasa hospitali juu ya afya yake banamwambia unapasha kufunga juu mimba ingine kiingia, kuna nafasi kwenye batatoshea mtoto. Unasikia, hospitali juu ya kulinda wale watoto wenye alishazala bakomale na mama yabo, hospitali juu ya kusema balinde maisha ule mama na bale batoto aweze kuwakomalisha benye basha kutanywa kunyumba, banamwambia inafaa afunge uzazi juu ni hatari kwake juu ya afya yake, akibeba mwingine ni kufa wala kupona, na bale batoto hakuna mwenye atalia bale batoto akishakufa. Sasa huyu mama mwenye kwa nazala kwa operation, banamshauri vile ba munganga afanye nini? Ambie ba munganga nini? Akatale ahatarishe maisha yake akufe, aache watoto au afanye nini? Anauliza. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Tunajua kama Mungu hakuna jambo lenye linamshinda Mungu.
Amen.
Ikiwa Mungu alipasua, Yesu Kristo alipasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapata kuvuka.
Mm. Mm.
Muangalie ile miracle yenye Bwana alifanya pale.
Mm.
Amena.
Amen.
Anaweza kushindwa kabisa kukufunga tumbo?
Hawezi shindwa.
Watu ni watu waomba.
Sasa imani
Imani.
Imani ndio hawana.
njo haiko.
Amena. Unapoinua imani yako kwa Bwana, Baba, saidia watu wako kweli.
Iko nguvu, imani njo haiko na njo itafanya sasa.
Imani haipo.
Mm-hmm.
Unapomwamini Mungu, mtu wa Mungu, unagangana kabisa weye kubeba tu mimba yako, unaelekeza moyo wako kwa Bwana na unaanza kunongoneza na Bwana.
Mm-hmm. Mm.
Unatembeaje na Mungu?
Mm-hmm.
Inabidi uwe rafiki ya Mungu.
Ile njo shida sasa pale njo shida.
Amen. Ufanye urafiki na Mungu. Unapofanya urafiki na Mungu, atakwambia gisi ya kufanya, atakwambia gisi atakavyofanya, atakwambia masiri zote.
Mm. Mm.
Lakini we mtu wa Mungu unakimbilia kuogopa, unakimbilia kukubali kubali haraka haraka, na katika ile kukubali unaenda kudumbukia katika dhambi, mtego wa Ibilisi.
Mm. Mm. Amen.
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 Nakupa mfano uweze kumjua Mungu wa mbinguni kama hajawahi kushindwa.
Amen.
Amen.
Mm.
Kile ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu, haleluya, kwa Mungu kinawezekana.
Amen.
Amen.
Mm.
Amen.
Ninakuonesha mfano. Danieli alikuwa katika tundu la simba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Danieli alitupwa katika tundu la simba.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Dada, mama, nikuulize wewe, wanaweza wakakutupa katika tundu la simba? Unaweza kubaki kabisa bila simba kukukula? Amena.
Amen.
Angalia huo urafiki ambao Danieli alikuwa nao kwa Mungu.
Na Mungu, amen.
Amena. Uwe rafiki wa Mungu, usiwe adui wa Mungu.
Mm. Mm.
Haleluya.
Mm.
Bwana akasema katika neno lake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Fungula kitabu cha Isaya.
Amen.
Haleluya. Isaya 59. Haleluya.
Mm.
Mstari wa kwanza. Usikie gisi Bwana anasema. Haleluya. Papa, asante Yesu.
Isaya 59 mstari wake wangapi?
Amena. Anza mstari wa kwanza. Haleluya. Haleluya.
Tunasoma kitabu cha Isaya 59 mstari wake wa kwanza, yaani kenda ndio namaanisha 50 na
Papa. Haleluya. Asante Yesu. Amena. 59.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
59. Yes.
Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia.
Amen. Amen. Haleluya. Amen. Endelea mbili.
Tunaendelea mbili. Lakini maovu yenu
Rikisha ninyi na Mungu wenu,
yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
Amen.
na dhambi zenu zimeuficha uso wake.
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unasikia gisi Bwana anasema, mama, ujichunguze maisha yako.
Amen.
Kweli kweli unasimama na Mungu vizuri? Kwa maana mtu ambaye anasimama na Mungu vizuri, Mungu hataacha mtu wake abaki anahangaika. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomwamini Mungu na unapojisafisha maisha yako, unabaki kwa kumwangalilia Mungu, atakutendea.
Mm.
Amena.
Amen.
Amen.
Bwana anasema katika neno lake, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito. Amena.
Amen.
Hata lisiweze kusikia, bali maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu.
Mm. Amen.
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 Wakati unapoishi maisha ya dhambi, utamuita Bwana kweli akutendee?
Hawezi.
Amena.
Hawezi. Mhm.
Mkono wa Bwana haukupunguka ili asiweze kuokoa.
Mhm. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari 14, usome pale usikie Bwana anasema juu Bwana aweze kutujibu mahitaji yetu.
Amen.
Na ndio maana ni hatari sana, kwa maana tusipofanya mapenzi ya Mungu kwa kumuita kama hutakuwa rafiki wake, itakuwa vigumu sana kuwa na hiyo imani kuwa Mungu atakutendea.
Amen.
Na ndio kwenye kuko matatizo pale, Mungu asaidie wa mama. Bwana anasema nini? Njoo mwenyewe kama anasema maombi ya mwenye dhambi Ni machukizo mbele zake.
Mambo ya Nyakati ngapi?
Amen.
Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wa 14, Bwana anasema nini?
Mambo ya Nyakati wa Pili
Usikie Bwana anakuambia juu 7:14 juu ya nini?
sura yake ya pili.
Usikie kenye Bwana anasema pale, njo tuyue gisi dunia iko inaenda kuangamia, dunia inaenda kuharibika, dunia batu batuyue kama tutapona, hatuyue kwa maana hatupendi kumtafuta Mungu, hatupendi kuwa ukaribu na Mungu, hatupendi kufanya urafiki na Mungu. Usipokuwa rafiki wa Mungu, ukikuwa adui yake, hatafanya mapenzi yako, hata unamuita hatafanya, hata utasema kwanza ile nguvu utaitoa wapi ya kusema sitaki, hata kama ni operation sita nani Bwana atanitendea. Itakuwa nguvu Bwana kukutendea, kwa maana anasema anawapenda wampendao.
Haleluya.
Tunasoma kitabu Mambo ya Nyakati wa Pili
Mambo ya
7
saba.
sura ya 7
Ya pili. Mambo ya Nyakati.
na mstari wake wa 14.
Okay. Tuendelee.
Wa 14
Wa 14.
Amen.
tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuniomba na kunitafuta uso
Hallelujah.
Amen.
Amen.
na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
Amen.
Amena.
Amen. Na mambo yako wazi.
Amen. Amen.
Ikiwa mtakubali, ikiwa utakubali kunyenyekea na kuacha yote, Bwana anasema utamuita na atasikia. Utamwambia Bwana nitendee, atakutendea. Sasa usipokuwa rafiki wake, usipojinyenyekeza, bamama wajinyenyekeze, vichwa vinakuwa yulo. Utapata imani sangapi ya kwenda ku maternite kusema ah, Bwana atanitendea.
Bamalizie na mstari wa 15.
Endelesha mama, kisha useme pale.
Mstari wake wa 15. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Amen. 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 Haleluya. Amen.
Amena.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unasikia?
Mtu wa Mungu, unasikia siri ya kumwomba Mungu ni kunyenyekea, kushuka na kutubu, kujitakasa.
Ya mambo yako wazi. Ndiyo kabisa. Haleluya. Amen. Amen.
Unamwombaje Mungu na uko na dhambi? Mungu hawezi kujibu mahitaji yako na wakati uko na dhambi, uko na uchafu. Utubu kwanza, mtu wa Mungu, ili Mungu akutendee nawe uweze kutubu na kujitakasa. Amena.
Amen.
Amen.
Bwana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, amena, watajinyenyekeza. Ikiwa mtu wa Mungu uliyeitwa kwa jina la Mungu utajinyenyekeza, amena.
Amen. Ikiwa uliitwa, haleluya, asante Bwana.
Haleluya. Na kuomba, haleluya, na kunitafuta uso.
Amen.
Je, uko unatafuta uso wa Mungu?
Amen.
Amen.
Ndio matatizo hiyo sasa.
Haleluya. Asante Yesu, asante Bwana.
Haleluya.
Uko natafuta uso wa Mungu, haleluya, ili aweze kukujilia.
Haleluya. Amen.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Umeshaziacha njia zako mbaya? Ungali mumawigi, ma makeup, kutoa mimba, kuvala majira, japokuwa utii vijiti au utii kumeza madawa vidonge, unavalia kamba kiunoni ili nisibebe mimba. Wengine wanaweka na vitofu vya watoto. Ushirikina huo, haleluya.
Chawi kabisa.
Utubu, hautamwona Mungu.
Chawi kabisa.
Unavaa mwili wa mtoto wako kwenye mwili wako mama. Hiyo ni mambo ya siri, ni uchawi, mko mnaroga na hamjui.
Uchawi biko na loga.
Amena. Mutubu na muache. Amena.
Kama Yesu anakuja na kukutana na ile kitofu ya
Ni mavitofu tena.
Hautaenda fasi, utabakia.
mtoto kweli, ni kamba mkiuno. Yesu.
Amena. Ulishindwa kumwamini Mungu, unaamini kitofu cha mtoto wako, unaamini kamba, unaamini ushirikina tayari.
Watu waogopa.
Mtu wa Mungu, tubu na uache, umwamini Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Alisema haleluya, kila aaminiye. Haleluya. Ukimwamini Yesu utaokolewa mpendwa. Amen. Ni Yesu tu ndo dawa, hakuna ingine dawa. Amena.
Amen.
Unapopatwa na shida umuite Yesu. Yesu iko tayari kukusikiliza ikiwa ulimuita na utakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana anakuambia jioni ya leo ujinyenyekeze, haleluya, ili aweze kukujibu maombi yako.
Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Bwana anasema haleluya, na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amen.
Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Amena.
Amen.
Unapojinyenyekeza na kutubu, mtu wa Mungu, ni hapo Bwana atakaposikia maombi yako. Amen.
Amen.
Sasa wewe unakuwa haraka kukubaliana na daktari anasema bakufunge uzazi, unafunga mama. Bakutoshe kizazi, unatosha kizazi. Bauwe watoto mutumbo yako, bafunge uzazi, unakubali haraka haraka. Je, ulishamuuliza Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na mie niko na question.
Ndiyo.
Na hii question ilikuwa inanihusu.
Amen.
Amen.
Lakini Bwana aliwezaka kunisaidia. Piko ingine system ambao wamama wako nafanya hii ya kuangalia kalenda kwenye simu.
Amen. Amen.
Kwenye simu anahesabia siku yenyewe itakuwa siku yake ya kupeleka mimba.
Ndiyo.
Iko system ambao wazungu washaleta. Hata unaona na papa. Siku yake ya kupeleka mimba hata unaona na papa.
Ya kuchukua.
Yaani anapaka kusimu. Kuna programu yenyewe anakuwa anafungua kwa simu, inakuwa ni siku ya makalenda kuhesabia. Sasa anajua nimeingia siku fulani, siku za date. Sasa kuna ile siku za kubeba mimba, madalili za kubeba mimba.
Za mwezi.
Sasa zile dalili hata unaona papa. Na hiyo vitu nilikuwa navifanyaga, lakini Bwana alinikatazaka hivyo vitu.
Amen.
Amen.
Si unasikia ile majira ya nini hata vifanya, lakini sasa anakamata hizo zingine system, lakini si ni dhambi.
Na Bwana iko anaona.
Iko naona kabisa.
Wow.
Piko wa system mingi sana wanawake wanafanya ya kusibeba mimba.
Ni hatari kweli. Mungu wangu Baba, saidia watu.
Nilikuwa navifanya kabisa, lakini Bwana aliniona.
Amen.
Nisaidia sana.
Bwana anaongea.
Nawaza mama munasikia huku, mko munasikia kuhesabu ya makalendrier. Unakamata kalenda unaanza kuhesabu. Hiyo siku hiyo unahesabu mume wako anakuhitaji. Biblia ikasema hauna amri ya mwili wako. Sasa ile siku yenye wewe sasa ndio unajua ni siku zako, ndio unakataa, unaambia papa leo hapana. Au yafanya zambi, na neno la Mungu linasema hauna amri ya mwili wako. Mume wako ndio na amri ya mwili wako. Kisha wewe unasema papa leo hapana, au yafanya zambi, unafanya zambi. Ijapokuwa haukumwangia chini, ijapokuwa kukunywa madawa, ulishafanya zambi.
Ni kweli kabisa.
Biblia inasema tuwe makini kama nyoka. Mbingu haiko ya Musa. Na ndio maana Bwana akasema ni wachache benye batakubali haya yote. Hata kama tunaongea, bale benye baliochaguliwa balioitwa na Bwana ndio watasikiliza na kuyatenda. Lakini batu ba mingi batasikiliza tu na bakuzara, watasema ah, bale ba mama banasema tu, tunasema tu, lakini wakati Yesu atakuya, wakati utakufa, utayaona ya yote, utatuona kumacho yako ku TV. Siku unakufa batakuonesha tuko tunahubiri hivi vitu tunasema, unakumbuka baba mama, utatoa machozi, utatia mikono kukichwa. Tuwe makini kama nyoka ba mama, tukubali kuacha yeyote. Na mbele ya kuacha yeyote, ngoja niwaambie ba mama, hatutaweza sie peke. Maana Bwana alisema hamuwezi lolote pasipo mimi. Sasa na kama hatuwezi lolote pasipo yeye, tufanye nini? Tumpe Yesu maisha yetu.
Amen.
Kweli kabisa.
Tunapompa Yesu maisha yetu, yeye atakuja ndani mwetu na kufanya makao ndani mwetu, kisha tutayaweza yote. Kwa yeye mwenyewe anatutia nguvu, anatusaidia, tutayaweza yote. Lakini pasipo huu Roho, pasipo Yesu ndani mwako, hautaweza. Hata unajikaza dada, utafika tu kukunywa hiyo madawa na kufanya vya kufanya, na mwisho jehanamu inakukaribisha. Sasa kitu cha kwanza kuweza ya yote ni kufanya nini? Ni kumpa Yesu maisha.
Amen.
Endelea mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Ndugu mpendwa, umesikia gisi Bwana iko naongea na wewe.
Ndiyo.
Yesu anakupenda, ndio maana alileta ujumbe huu. Kweli tukiangalia mtazamo wa dunia gisi inavyoenda, ni wamama wengi. Wamama wengi watakwenda kumkosa Mungu juu ya vitu vidogo vidogo.
Bengi sana. Mungu wangu tusaidie Baba.
Amen.
Amen.
Dada, fungua kwanza kitabu cha Luka. Amen.
Yo Yesu wangu we.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele ya kufungula kitabu cha Luka, nilikuwa na ingine neno dada ya mama tena wanafanya ingine kitendo. Bwana akasema wakati Adamu alikula tunda na mke wake Eva, Bwana akamlaani nyoka, akamlaani Adamu, akamlaani na Eva.
Ndiyo.
Akamwambia nyoka, utakula mavumbi mpaka mwisho wa maisha yako. Akamwambia mwanaume, utakula chakula cha jasho yako mpaka gisi utarudia mavumbini. Akamwambia mwanamke, utazaa kwa uchungu.
Uchungu.
Amena.
Amen.
Bwana ni neno yenye alisema tutazaa kwa uchungu. Niko na shangala tunafika ku maternité kupeleka watoto wanamke ku hospitali aende kuzala.
Nadunga mashindano.
Mtoto mwanamke anasema hapendi hataweza machungu, anataka azale bila machungu. Bale ba munganga banaleta umwa bwana na kwaka mwele hospitali ule anakuwa na hiyo shindano njo inamalizaka machungu. Bale ba mama banakuwa mwele bale banesi abapigake hiyo shindano. Ni umoya papa njo bwa banamuitaka. Ndio anakiaka na hiyo kishindano ikyo anakuingiza kyo mumugongo. Akikisha kupiga hiyo kishindano mumugongo unakuwa kimya ili unakuwa kimya ili machungu inapotea. Utakiwa kunaikala pale kunaikala pale kukitanda, unashituka mtoto anakuya ye peke bila kufanya chochote, bila kusikia maumivu, bila kupushi, bila kufanya nini, mtoto anakuya tu. Batoto ya Mungu pale tulishafanya nini? Tulishapinga neno la Mungu. Tunakuwa